Enda Uganda, enda Tanzania, enda Amerika, enda England, enda uambie hawa kwa heri, kwa heri, unaenda retire. Tuachie sisi tupambane na huyu jamaa na program zake, ama namna gani? Ya pili tunataka kusema sisi kama vijana tunajua, by the way, niliona jana rais hata vile alikuwa na campaign analazimisha kuonekana ni mtu amefurahi. Huyo jamaa kuna stress ile ya ajabu, kwa sababu huyu mzee wake kumsukuma ni shida. Na niliona jana mpaka rais anaimba manyimbo za yote yawezekana, sijui kwa sababu ya nani, sio ni desperation. Sasa kuambia Uhuru Kenyatta, you are looking so bad, you are looking so desperate, you are looking so yani weak, you are looking so stressed. Relax mzee, wewe waachie sisi huyu mtu wa kitendawili, wacha yeye abebe mzigo yake. Kama hawezi songa kando, sisi tunyoroshane na yeye, ama namna gani? Kwa sababu sisi tunataka tuone State House ni nyumba ya heshima, tunaheshimiana. Uongozi mwenye wako hapo atafanya yake aondoke, lakini kama yeye anatoka kama president, anataka kuwa kama party leader, ati ndio akuwa anauza certificate, aseme nani amepewa certificate, nani anashindana nani, ati anaenda kumanage nomination, mtu amekuwa president ya Kenya. Oh my God, I pity you President Uhuru Kenyatta, please. Wewe songa tu pole pole, wachia sisi na kina Malala na kina hao wote tupambane na Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.